Kamati inapenda kutolea ufafanuzi swala la kibali na kwa uchache kuhusu swala la visa. Kwanza, si kweli kwamba Mwakinyo amesafiri bila ya kupata kibali. Wakala aliyekwenda na Mwakinyo aliwasilisha maombi yake ya safari hiyo ndani ya siku 7 kabla ya safari. Kamati iliyajadili na kupitia kumbukumbu mbalimbali za Mwakinyo na mpinzani wake na iliridhia kumwombea kibali ili aweze kusafiri kwa ajili ya pambano hilo. Maombi ya kibali toka katika kamati kwenda katika Baraza la Michezo la Taifa yaliwasilishwa tarehe 3 Septemba 2018 kwa maombi ya dharura, na tarehe 5 Septemba 2018 kibali kilitolewa na nakala yake kutumiwa wakala aliyewasilisha maombi hayo ndugu Rashid Nassor Rashid ambaye ndiye aliyesafiri na bondia kwa safari hiyo. Ndugu waandishi, naomba ikumbukwe kwamba kwa mujibu wa kanuni za Baraza la Michezo, maombi ya vibali vya kusafiri nje ya nchi kwa shughuli za kimichezo yanapaswa kuwasilisha kwenye baraza siku 14 kabla ya safari. Inapoonekana kwamba safari hiyo ina tija kwa mchezaji na taifa kwa ujumla, BMT hutumia busara na kutoa kibali nje ya muda kama ilivyofanya kwa Hassan Mwakinyo ambaye alipata kibali ndani ya siku 2 tu. Hivyo napenda kusisitiza kwamba Hassan Mwakinyo alipata kibali kama nilivyoeleza hapo juu, na nichukue fursa hii kumwomba radhi Katibu Mkuu wa Baraza la Michezo pamoja na watendaji wake wote kwa kadhia hii. Bila ya wao pia tusingepata hata hicho kibali chenyewe. Vile vile kwa kifupi, napenda ifahamike kwamba suala la visa ni jukumu la promota na wakala au bondia mwenyewe, na pesa hiyo huwa wanarudishiwa na promota wanapofika huko kwenye pambano. Hivyo tunasikitika kwa changamoto hiyo aliyopitia kupata visa, lakini tunaamini kuwa wamerudishiwa na labda wakala aliyekwenda naye ndugu Rashid Nassor Rashid anaweza kulitolea ufafanuzi swala hilo atakaporudi kutoka Uingereza. Hassan Mwakinyo jina lake kwenye hati ya kusafiria ni Haithani Hamza Halfan. Ring name ni Hassan Mwakinyo. Kwa hiyo kwenye passport ni Haithani Hamza Halfan.
Kwenye ngumi kuna ring name na kuna jina lako la kawaida.
Yeah. Na barua ambayo tulimpatia ya kuomba tuliomba BMT kibali chake tuliandika urgent kabisa hapo juu ni hii hapa. Na baada ya kupata barua hii BMT walitupatia kibali ambacho ni hiki hapa.